News.
Chama cha Jubilee kimeweka rasmi na bayana kuwa hakina nia ya kuendelea kujihusisha na chama cha UDA maarufu wheelbarrow. Miongoni mwa sababu zilizotolewa na katibu mkuu wa Jubilee Raphael Tuju ni kwamba Jubilee haina raha na jina la Hustlers na pia imekerwa zaidi na hatua ya chama cha UDA kuwania viti vya uchaguzi dhidi ya Jubilee.
Baada ya malumbano ya hapa na pale na Jubilee kujipata wakipambana na baadhi ya wajumbe wake wakiunga mkono wagombezi wa UDA, sasa chama hicho kimetangaza kusitisha uhusiano wao. Barua ya katibu wa Jubilee Raphael Tuju kwa msajili wa vyama inasema kuwa Jubilee haijafurahishwa na kitambulisho cha Hustlers, kwani wao hutumia tuko pamoja kuwaunganisha Wakenya. Tuju pia anasema baadhi ya wajumbe wao wanaounga mkono UDA wanaonyesha dharau kwa Jubilee kwa kusimamisha wagombezi dhidi ya chama hicho. Sasa Jubilee imesema haitaendelea na mikataba yoyote na chama cha PDR kilichogeuka kuwa UDA. Msajili wa vyama Ann Nderitu amethibitisha kupokea barua ya Jubilee kuhusu swala hilo. Nikinukuu, bado na durusu barua hiyo, makubaliano kati ya vyama hivyo na sheria kuhusu hali hii. Nitatoa majibu kwa vyama hivyo kwa wakati ufaao. Ingawa Jubilee imesema haina nia ya kuwatimua wana UDA kutoka kwa nyadhifa bungeni, sheria ya vyama nchini kifungu cha 14(5)(a) inasema kuwa mtu aliyechaguliwa kwa tikiti ya chama fulani akijihusisha na chama kingine itachukuliwa kuwa amejiuzulu. Hii yamaanisha kuwa sheria ikifuatwa, huenda wanajubilee wanaojihusisha na UDA watajipata matatani. Mark Namaswa, KTN News.
Kwingineko, mahojiano ya kumteua mrithi wa jaji mkuu aliyestaafu David Maraga yaliendelea hii.